بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 28 mwezi wa Muharram mwaka 1440، katika darsa kitabu Tauhid الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله. Tuanza katika kikao chetu cha leo babu ma jaa fi himayati al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam janab at-tauhid wa saddihi kulli tariqin yusilu ila shirk. Mlango huu utataja ndani yake yale yaliyopokelewa au yaliyokuja katika dalili za Quran na Sunna zinazoonyesha kutetea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuhami upande wa tauhid au uwanja wa tauhid na kuzuia kila njia inayowapelekea umma wake katika shirk. قال رحمه الله: وقول الله تعالى: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم. تمام الآية: حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. Katika tarjama au mlango aliotaja hapo juu asema babu ma jaa fi himayati al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Al-Mustafa huwa al-mukhtar, yule aliyechaguliwa ambaye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. ما جاء في حماية المصطفى صلى الله عليه وسلم جناب التوحيد، أي جانب التوحيد، upande wa tauhid, ناحية التوحيد، وسده كل طريق يوصل إلى الشرك. Kisha akataja aya لقد جاءكم رسول من أنفسكم. لقد جاءكم أي يا معشر العرب. Hapa wanaozungumziwa kwanza ni wale waliotumiliziwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Makuraish. Hakika amewajilieni mtume kutokana na nyinyi wenyewe. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum ay min jinsikum wa bilughatikum, ni katika nyinyi anayezungumza lugha mnaoizungumza nyinyi, kwa sababu lau kama wangelitumiliziwa mtume ambaye hazungumzi lugha wanaozungumza wao, pia wangelalamika. A'jamiyun wa arabi, hata angelikuwa azungumza Kiarabu, Mwajemi azungumza Kiarabu, pia wangesema a'jamiyun wa arabi, atumwa Mwajemi azungumza Kiarabu.
Vipi? Pia wangekataa, wasingekubali kwa namna walivyokuwa wapinzani wa haki. Allah subhanahu wa ta'ala akawatumilizia mtume katika wao, kabila lao, azungumza lugha yao, wamjua kutoka azaliwe mpaka akulie afike umri wa miaka 40 apewe utume. Wamfahamu vizuri. Kwa hakuna lolote jipya pengine labda hawalijui kuhusu Mtume sallama katika tabia zake, katika ukweli aliyokuwa nao, katika muamala mzuri aliyokuwa akiamiliana na wao katika miaka yote hiyo. Na pale walipomwambia iti bi Qur'anin ghairi hadha au badilhu, ikiwa wataka sisi tukufuate lete Qur'ani nyingine si hii, ama badilisha. Kama walivyo leo watu wa batil wanapozungumziwa haki ukwambia zungumza mengine si haya. Hili jambo lipo kwa kila mtu wa batil. Qala ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi, si juu yangu wala sina uwezo huo, haiko katika uwezo wangu kuibadilisha hii Quran mimi mwenyewe, yani ninavyotaka mimi, haiko katika mikono yangu. Faqad labithtu fikum umran min qablihi, nimeishi mimi na nyinyi umri kabla ya hii Qur'ani kuteremshwa. Ameishi miaka 40 na wao. Kwani hawatii akili? Mbona siku zote ya kuzungumza maneno mpaka amefika umri huu ndio aanze kuzungumza maneno? Afala taqilun, hamfahamu nyinyi? Haya maneno si yangu, ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala awakumbusha kuwa amewajilieni mtume kutokana na nyinyi wenyewe. Azizun alayhi ma anittum, yanamhuzunisha sana yanaokutabisheni, hapendi mpate tabu. Ay shadidun alayhi jiddan, ni uzito kwake yeye sana kwenu nyinyi umma wake kupata tabu, hapendi mpate shida. Na hapa paangalie vizuri, na ndiyo sababu ya Imam al-Mujaddid kuiandika au kuileta hii aya katika mlango huu, kuwa hizi ndizo sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa sifa zake ni hizi, hawezi kuwawacha umma wake hivi hivi, asiwaonye kutokamana na nini? Na shari, asiwaelekeze katika kheri. Kwa hivyo hali ilikuwa ni hivi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo lolote ambalo ni uzito kwa umma wake lilikuwa likimuhuzunisha sana. Na ndio ukaona mfano salat at-tarawih, aliwahi kuwasalisha masahaba siku kadhaa kisha akawacha. Kwa nini? Akasema naogopea, nachelea isije ikafaradhishwa juu yenu kisha ikawashinda, kwa sababu hataki umma wake upate nini? Upate shida. Hii ni sifa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim, anapupa sana juu yenu, yani ahangaika ili mradi muwe mtakuwa katika haki na mwaifuata hii dini kisawasawa, anapupa muongoke. Tena kwa waumini ni mpole mwenye huruma, alayhi salatu wassalam. Azizun alayhi ma anittum, ay ma yashuqqu alaykum ويلحق الأذى بكم من كفر وضلال وقتل وأسر. Ni uzito kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam yale ambayo yatakuwa mazito juu yenu, yamtia huzuni, yeye yamtia uzito zaidi. Hataki nyinyi mpate shida, udhia, muingie katika kufur, muingie katika upotofu, muuawe, Mutekwe matekwa. Haya yote yalikuwa kimuhuzunisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tena ni harisun alaykum, ay shadidul hirsi warraghbati fi hidayatikum wa husuli an-naf'i al-ajili wal-ajili lakum. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika sifa yake alikuwa na hirs na pupa kubwa sana na raghba kubwa sana ya kuwaongoza nyinyi katika usawa, na nyinyi mpate manufaa ya hapa duniani na kesho akhira. Bilmu'minin la bighairihim, kwa waumini peke yao. Raufun ay balighu shafaqa, mwenye huruma sana na mpole sana kwa wao. Rahimun ay balighu rahma, amefikia upeo katika kuwaonea huruma umma wake. Kwa hii aya yamueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam na sifa zake hizi nzuri alizomsifu nazo Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh Al-Fawzan hafidhahu Allah sema hapa al-ma'na al-ijmali lil-aya yukhbiru ta'ala ibadahu ala sabili al-imtinani أنه بعث فيهم رسولا عظيما من جنسهم وبلغتهم. Mtume sallallahu alayhi wasallam awaeleza waja wake kwa njia ya kuwakumbusha neema zake juu yao na fadhila zake juu yao, kuwa amemtumiliza baina yao mtume mtukufu ambaye ni katika jinsia yao, yani bimaana ni katika kabila lao, tena azungumza kwa lugha yao. Yashuqu alayhi jiddan ma yashuqu alayhim, humuhuzunisha na huwa jambo ni zito sana kwake yeye lile linalowatia uzito umma wake. Wayudhihi ma yudhihim, na Mtume sallama alikuwa akiudhika na kile kinachowaudhi umma wake. Shadidul hirsi ala hidayatihim wa husuli naf'i lahum, alikuwa na pupa sana na hirsi sana kuwaongoza na wapate manufaa umma wake. Shadidu shafaqati warahmati bilmu'minina khassatan minhum, alikuwa na huruma sana juu ya waumini hasa, alikuwa akiwaonea huruma sana na alikuwa mpole kwa waumini. Munasabatul ayati lilbab, na kabla ya hapo munasaba wa huu mlango katika kutaja kwenye kitabu Tauhid, أن المصنف رحمه الله لما بين في الأبواب السابقة شيئا من حمايته صلى الله عليه وسلم لجناب التوحيد. Mwandishi rahimahullah kwa kuwa huko nyuma katika milango iliyotangulia alitaja sehemu katika kuhami kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam upande wa tauhid, arada an yubayyina fi hadha albab himayatahu alkhassa. Hapa akataka kutaja kule kuhami kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tauhid moja kwa moja hasa, yani maneno ambayo yaonyesha wazi kuwa aihami tauhid moja kwa moja. Na munasaba wa hii aya kutajwa katika mlango huu, anna hadhihi al-awsaf al-madhkurata fiha fi haqqi an-nabii sallallahu alayhi wasallam, hizi sifa ambazo zimetajwa katika hii aya kuhusu mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, تقتضي أنه أنذر أمته وحذرهم عن الشرك الذي هو أعظم الذنوب. Haiwezekani sifa kama hizi ziwe zitapatikana kwa mtume sallallahu alayhi wasallam isipokuwa zimebeba ndani yake kuwa aliwaonya umma wake na kuwatahadharisha kutokamana na shirki ambayo ndiyo dhambi kubwa kabisa.
Haiwezekani mambo yawe ni mazito kwake yeye na yamtia huzuni, yanayotia huzuni umma wake, na anapupa wapate hidaya, kisha asiwaonye kutokamana na dhambi kubwa kabisa ambayo ni dhambi ya nini? Shirk. Na ndio sababu ya hii aya kutajwa hapa. Asifiwa na sifa hizi nzuri. Sifa hizi zabeba ndani yake kwa ikiwa yeye anapupa juu yetu sisi tuongoke na ana huruma juu yetu sisi umma wake, basi bila shaka alitukataza kutokamana na dhambi kubwa kabisa ambayo mtu akiifanya ataingia motoni milele. Sallallahu alaihi wasallam. Haiwezekani awe amekuja akawaonya watu kutokamana na madhambi makubwa kama mfano zina, awaonye kutokamana na wizi, au kisha asiwaonye kutokamana nini na shirk ambayo ndiyo dhambi kubwa kabisa. Lianna hadha huwa almaqsud al'azam fi risalatihi, kwa sababu malengo makubwa kabisa katika risala ya Mtume sallam ni kuwaonya watu kutokamana na shirk. Amrisha tauhid, awaonye na shirki. Ili ni jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akilisimamia zaidi katika da'wa yake. Pamoja na kuwa leo utaona wengi katika duat ambao hawafuati mkondo huu wa kulingania katika tauhid wamejiweka mbali sana na jambo hili la kuamrisha watu tauhid na kuwakataza kutokamana na shirki. Na hii ina sababu. Ukitizama vizuri utakuta kuwa sababu kubwa inayowapelekea wengi katika walinganizi kujiweka mbali na uwanja huu ni kwa sababu uwanja huu ni moto sana. Wengi katika watu unaowaona kwa njia moja ama nyingine watumbukia katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, imma kwa kutojua au kwa kujua. Na ukianza kuzungumzia tauhid moja kwa moja utapata maadui. Na hii ni sunna Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka, ni njia Allah ameiweka katika huu ulimwengu. Mitume wa Allah wote waliopita, Allah subhanahu wa ta'ala aliwatumiliza kulingania katika tauhid na kuonya dhidi ya shirk. Mpaka ukitizama katika Quran utakuta talkhis ya da'wa ya mitume yote Allah ameitaja, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Kwa kila mtume aliyetumilizwa ilikuwa hii ndiyo da'wa yake, kuamrisha watu tauhid na kuwakataza kutokamana na shirk. Wadhkur akha 'ad idh andhara qaumahu bil ahqafi waqad khalat an-nudhru min bayni yadayhi wa min khalfihi alla ta'budu illa Allah. Kwa hii ndiyo da'wa ya mitume wote kama alivyotaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ikiwa wewe ni mlinganizi, jambo ambalo latakikana lisikike kutoka kwako zaidi ni tauhid, kulingania watu katika tauhid. Yani bimaana katika maneno unayoyazungumza zaidi uwe walingania watu katika tauhid na kuwakataza kutokamana na shirki, kisha mengine yafuata. Kiasi gani lingania katika tauhid kiasi cha kuwa ionekane da'wa yako wewe wazi kuwa msingi wake walingania katika tauhid. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akilingania tauhid kila mahali. Mfano, yuko juu ya punda pamoja na Ibn Abbas radhiallahu anhuma, akiwa kijana mdogo, amwambia Ibn Abbas, ya ghulam inni uallimuka kalimat, takufundisha maneno ya shiki. Ihfadhillah yahfadhka, ihfadhillah tajidhu tujahaka, idha sa'alta fas'alillah, tauhid, wa idha ista'anta fasta'in billah, tauhid.
Bali hii hadithi ukiangalia yote tauhid. Mtume sallallahu alaihi wasallam asomesha tauhid mpaka juu ya punda, asomesha tauhid. Mtu aweza kuona jambo kubwa kulingania tauhid katika msikiti, hata juu ya punda pia Mtume sallam alikuwa akilingania katika tauhid. Bali kuanzia kuamka kwa Muislamu mpaka usiku tena kulala tena, ukiangalia maisha yake yote utakuta yamefungamana na tauhid mwanzo mpaka mwisho. Na ukitaka kujua hili, soma adhkar, kuanzia adhkar za kuamka, kisha amke, kwa mfano atawadhe, akimaliza kutawadha dhikri inayofuata ni ya nini? Tauhid. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, tauhid. Akitoka nje ya nyumba enda kuswali salatul fajri, ikiwa ni mwenye kuswali salatul fajri msikitini, atoka asema bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah, tauhid. Aingia msikitini amuomba Allah subhanahu wa ta'ala amfungulie milango ya rehma zake, na dua kumwomba Allah ni tauhid. Aingia msikitini atekeleze ibada ya swala, amwabudu nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Bado yafungamana na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Amaliza swala yake, adhkaru ukiziangalia za baada ya swala utazikuta ni adhkar zimefungamana na tauhid. Adhkar as-sabah wal masa tauhid. Aende mchana wake, adhkar zinazopita pale katikati utaziona ni hizo hizo adhkarul masa, adhkarun naum, nenda kazitizame utakuta kuwa zaegemea katika upande wa nini? Wa tauhid. Mpaka kula kwake, akila ataje jina la Allah subhanahu wa ta'ala, akimaliza kula amhimidi na kumshukuru nani? Allah peke yake aliyemruzuku, ambao nini? Tauhid. Mpaka alala usiku, alala katika adhkar ambazo zimefungamana na tauhid. Maisha yote ya mwanadamu ukiyatizama vizuri, Muislamu akumbushwa tauhid kila wakati, walakinna akthara an-nasi la ya'lamun, si wengi katika watu haya huyazingatia. Ma yustafadu min al-aya, awalan anna ar-rasul sallallahu alayhi wasallam قد حذر أمته من الشرك وباعدها منه وسد كل طريق يفضي بها إليه. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitahadharisha umma wake kutokamana na shirki, na bila shaka aliwalingania katika tauhid. Na ndio ukaona hata Abu Sufyan radhiyallahu anhu aliposimamishwa mbele ya Heraql, Heraql alimwambia Abu Sufyan, nataka kukuuliza maswali, sababu Heraql aliletewa barua na Mtume sallallahu alaihi wasallam, assalamu ala man ittaba'a alhuda aslim taslam. Kisha akamwambia Mtume sallam kuwa asiposilimu fa alayka ithm al-arisiyin, usiposilimu utabeba dhambi ya wafuasi wako wote. Akaandika aya, qul ya ahla alkitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah, mpaka mwisho. Heraql alipoulizia kuwa kuna yoyote katika jamaa zake hapa walikuja, akaelekezwa kwa kina Abu Sufyan, na Abu Sufyan alikuwa wakati huo hajasilimu. Akaletwa mbele ya Heraql, na Heraql alikuwa ni mtu mwerevu sana, alikuwa yojifahamu. Akauliza, ni nani kati yenu nyinyi ni katika jamaa zake huyu bwana anayedai utume? Yani wana nasaba na Abu Sufyan, babu yake watatu au wanne wakutana pamoja na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ni jamaa wa moja, ni jamaa zake. Bali katika riwaya sema ibn ammi, ni mtoto wa ammi yangu.
Yani sisi ni watu wa moja. Akamwambia njoo mbele hapa, na nyinyi wenzake wote pangeni laini nyuma. Akisema uongo huyu nionyesheni ishara, hatojua nani anasema huko nyuma, nimjue ni muongo huyu. Mbona vile mwerevu? Kwa sababu mtu ukimwangalia hivyo waweza kuona haya kumwambia hapa mrongo wewe, lakini kwa nyuma huyo akudanganya hapo, atajua nani alisema huko nyuma? Hawezi kujua. Na Abu Sufyan hakuwa na shaka kuwa wale wa nyuma yake hakuna atakayesema yansema urongo atakisema urongo, sababu wote Makuraishi tena washirikina, hakuna atakayesema hata akasema nini. Lakini akasema Abu Sufyan, niliogopea tukirudi kule niambiwe nasema uongo, fastahiyaitu. Kafiri mshirikina aona haya kusema uongo. Leo jamana ndevu kubwa bana, avani fusaq, aswali swala tano na jamaa, muongo kuna kama yeye, mrongo. Wajua muongo, dajjal min ad-dajajila, yakdhib yakdhib, yani hatta sara al-kadhib inda, astaghfirullah, yani waweza kusema ukutiba inda Allah kadhaban, vile anavyodanganya, yani aingia kwenye wayataharra al-kadhib. Na angalia baadhi ya watu ukitembea nao akipigiwa simu, uko wapi? Mimi niko mahali fulani. Sisi tuko huku. Yani amezoea yeye kusema uongo. Almuhim, shahid ni kuwa Abu Sufyan akaanza kuulizwa maswali. Katika yale aliyoulizwa, na hapa ndio tunapotaka, ni kuwa je, awalingania katika nini? Huyo mtume aliyekuja kwenu awalingania nyinyi katika nini? Jambo la kwanza kabisa alilolitaja Abu Sufyan, ila an na'budu Allah wa natruka ma kana ya'budu abauna, atulingania sisi tumwabudu Allah, tuache yale ambayo waliokuwa wakiabudu baba zetu. Kwa hivyo ilikuwa hata washirikina wa Kiquraish wameelewa da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imejengewa nini. Kisha ndio akataja mengine, wasala wasidq walafaf wasilatur rahim. Alizungumza ukweli, lakini jambo la kwanza kabisa akataja nini? Tauhid. Kuwa amekuja atulingania sisi tumwabudu Allah, tuache vile vinavyoabudiwa na baba zetu. Na hii yaonyesha namna gani alikuwa Mtume sallama akilingania katika tauhid na kutahadharisha umma kutokamana na shirki. Qala anna ar-rasul sallallahu alayhi wasallam qad hadhara ummatahu min ash-shirk wa ba'adaha minhu, kaweka mbali kabisa na shirki. Wasadda kulla tariqin yufdi biha ilayhi, akazuia na kufunika kila njia ambayo yapelekea watu katika nini? Katika shirki. Hakuna kubahatisha katika dhambi ya shirki. Katika dini yetu hakuna kubahatisha. Huwezi kusema lakini si watu wajua. Hata inshallah hiyo shirki yawezekana kutokea baada ya miaka 200 kule mbele. Uislamu utakwambia hapa mlango utaufunga, haufunguliwi mlango. Hata kama mwajuzi kiasi gani wa dini kwa hamwezi kuangukia shirki, lakini labda vizazi vyenu vitakavyokuja ikiwa vijui ndio vitatumbukia pale, Uislamu wafunga ule mlango. ثانيا التنبيه على نعمة الله على عباده بإرسال هذا الرسول الكريم إليهم وكونه منهم. Tutanabahishwa na kukumbushwa neema ya Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya juu ya waja wake kwa kuwatumilizia mtume huyu mkarimu, kuwatumilizia wao mtume huyu na kuwa ni katika wao. Yani kufar walikuwa wapinzani tu mpaka kufikia kusema laula unzila ilayhi malak, ateremshiwe na malaika ndio tumwamini. Mpaka wengine wakasema lau kama Allah atumilize malaika si wewe, na lau kama angelijaliwa malaika pia wangekataa, wangesema wewe malaika hujui anaotupata sisi bwana, wewe malaika, sisi binadamu bwana, utatuamrisha lipi wewe, sisi tutaliweza?
Alhasil ni kuwa wafanya inad na kutaka kukataa, lakini Allah awakumbusha kwa neema nimewapa mimi ya kumtumiliza mtume kati yenu nyinyi. Thalithan, madhu nasabi ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, fahuwa min samimi al-arabi wa ashrafuhum baytan wa nasaban. Katika hii aya kuna kusifiwa nasaba ya mtume sallallahu alayhi wasallam, na kuwa mtume sallama atoka baina yao Waarabu wa Quraish, ambao ndio ilikuwa kabila tukufu katika makabila ya Waarabu, likiheshimiwa zaidi wakati huo. Na mtume sallama alikuwa ndiye mbora zaidi aliyetoka katika nyumba iliye bora zaidi katika nasaba. Na hivi ndivyo wanavyotumilizwa mitume, kuwa nasaba yao huwa ni bora katika nasaba za kaumu yao. Rabi'an, bayanu ra'fatihi wa rahmatihi bilmu'minin. Allah subhanahu wa ta'ala abainisha upole wake na huruma yake Mtume sallama juu ya waumini. Khamisan, fiha dalilun ala ghilzatihi wa shiddatihi ala al-kuffari wal munafiqin. Na hapa kuna dalili ya ukali wa Mtume sallallahu alayhi wasallam dhidi ya makafiri na wanafiq. Kivipi? Kwa sababu huruma yake imefungamana nani? Na waumini. Bil mu'minina raufur rahim. Kwa ni mkali dhidi ya kufar na dhidi ya wanafiq. Ama kwa waumini ni mwingi wa huruma alayhi salatu wassalam. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanak allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.